Na ndiyo ulimwengu kila ukisonga mbele, sifa kama hizi mbili zapotea, ukweli na uaminifu. Uaminifu wapotea na wakweli huenda akipotea wakimalizika, wakiisha, na ni katika alama za Kiyama, na mambo huenda akibadilika. Yusaddaqul kadhib wa yukadhabu sadiq, yusaddaqul kadhib wa yukadhabu sadiq. Mkweli hufanywa mrongo na mrongo akafanywa mkweli. Mwenye kusema urongo akawa ndio ni mkweli na mwenye kusema kweli akawa ni mrongo. Wa yu'tamanu alkhain, na akaaminika yule mwenye khiana. Wa yukhawanu alamin, na yule aliyokuwa mwaminifu ndio akafanywa ndio mwenye khiana. Mwenye khiana akawa ni mwaminifu na yule mwaminifu akafanywa ni mwenye khiana. Hizo katika miongoni maashrati saa, alama za kiyama alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu kupigania uaminifu mpaka mwisho, waambiwa ukiwa umekosewa, hukutendewa haki katika uaminifu, basi ule aliyokukosea hakukutendea haki katika uaminifu, basi wewe mtendee haki katika uaminifu. Ule ambao kwamba hakukufanyia uaminifu, wewe mfanyie uaminifu. Ndio kwamba adil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak, tekeleza uaminifu kwa yule aliyokufanya wewe ni mwaminifu akakupatia amana yake. Mtu amekupa amana yake, basi mfikishie, na wala usifanye khiana, wala takhun man khanak, na yule aliyokufanya khiana ukampatia amana yako, wakati siku akikupatia amana yake au kitu chake, usimkate juu kwa juu ukamwambia hiki na kulipa kile ulichonikhini na mimi leo nakukhini. Yeye akikufanya khiana, wewe usifanye khiana. Angalia Uislamu unavyotufundisha makarim al-akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri. Mtu hakukufanyia uaminifu, alikukhini, lakini wewe usifanyie khiana. Ni uaminifu kiasi kikubwa sana, na hizi ndizo akhlaq zilizokuwa nazo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.